Asante sana. Karibu tena. Mbali na maumivu ambayo kwa sasa Zuchu anayapitia ya kufungiwa kazi zake za kisanaa huko kwao Zanzibari, tayari ameanza maisha mapya baada tu ya kuweza kushare hii posti huko katika mitandao ya kijamii kupitia akaunti yake ya Instagram. Zuchu aliweza kushare hii video akiwa ndani ya ofisi na kuweza kuwafahamisha mashabiki kwamba ameanza maisha mengine mapya ya kuweza kufungua ofisi yake na atakuwa anaifuatilia hiyo ofisi yake kwa hichi kipindi ambacho cha majozi, Zuchu kuweza kufungiwa kazi zake za kisanaa, yani kazi ya muziki kutokufanya paka pale tamko litakapotoka. Rasmi na Baraza la Sanaa la hapa nchini pamoja na huko kwao Zanzibari. Tayari amejipanga maisha yake mengine mapya, na hapa ameweza kushare posti akiwa ndani ya ofisi na ofisi hii ni biashara ambayo pia Diamond Platnumz ameweza kuweka mkono wake hapo kuweza kumsupport mpenzi wake. Wamekufungua ofisi ya nywele za bandia, yani mawigi. Ofisi hiyo ambayo Zuchu atakuwa akiisimamia kwa hichi kipindi ambacho Zuchu atakuwa amestopu kuweza kufanya kazi zake za kisanaa, yani kuweza kuimba nyimbo baada tu ya kuweza kufungiwa Baraza la Sanaa huko kwao Zanzibari. Na hichi kipindi ambacho ni kigumu kweli kweli, ila Diamond Platnumz ameonyesha moyo wa dhati sana kuweza kumsupport mpenzi wake kwa kufungua duka kubwa sana ya ofisi ambayo Zuchu atakuwa akiisimamia. Duka hilo ambalo linajihusisha na uuzaji wa mawigi ya kina dada. Zuchu ndiye boss lady ambaye atakuwa yuko hapo kwa ajili ya kuweza kutoa huduma mbalimbali kwa mashabiki zake na kuweza kujipanga tena upya mpaka pale tamko rasmi litakapotoka kutokea huko katika Baraza la Sanaa huko kwao Zanzibari. Kama unavyomuona hapa, alikuwa pia ameweza kuonyesha huo mtindo wa nywele hizo ambazo ni ndefu kweli kweli. Alikuwa amevalia hilo wigi ambalo alikuwa akilionyesha humo ndani ya ofisi kuweza kuwavutia wateja wake baada tu ya kuweza kuonekana katika hii video ambayo imeendelea kutrendi kwelikweli katika mitandao ya kijamii, Zuchu akiwa katika muonekano mwingine tena na muonekano huo wa kiboss lady akiwa katika ofisi yake ambayo ameweza kuifungua siku ya leo na kuweza kushare huko katika mtandao wa Snapchat kuweza kufahamisha mashabiki kwamba ameenda katika plani B ya kuweza kufanya biashara ya uuzaji wa mawigi, yani nywele bandia ambazo Zuchu atakuwa akiziuza hapo ofisini kwake. Ya moja kwa moja akiwa ameungwa mkono na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz kwa hichi kipindi ambacho Zuchu anakipitia cha wakati mgumu. Diamond Platnumz yuko nyuma bega kwa bega kuhakikisha kwamba Zuchu anapata furaha na amani muda wote. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio. Asante sana kuendelea kuwa nami.